Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwanafamilia wa Ayoma TV, karibu tuzungumze michezo, karibu uhabarike kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Moja ya taarifa kubwa nilizonazo hivi sasa nikasema pia nikufikishie wewe mdau na mwanafamilia wa Ayoma TV unayenisikiliza hivi sasa, ni taarifa inayohusiana na klabu ya Simba Sports Club. Uongozi wa Simba Sports Club kupitia peji yake ya Instagram imetoa taarifa inayohusu klabu ya Simba Sports Club kucheza michezo ya kirafiki na timu tatu za kimataifa, ikiwa ni sehemu ya mapumziko mafupi inayopisha timu ya taifa kucheza michuano ya CHAN. Ikumbukwe tu mtazamaji wa Ayoma TV, ligi ya NBC Premier League hivi sasa ni raundi ya pili na kinara anayeshikilia nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club ambaye yupo pale kileleni sasa hivi anapigwa na baridi kali kabisa kama wao wanavyodai. Hii ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya NBC Premier League, na ligi ni ya moto kwelikweli, kila timu imepania, kila timu inafanya vizuri kulingana na sajili ambazo zimefanyika katika dirisha kubwa la usajili lililokuwepo hivi karibuni. Lakini timu hizo zitakazoshuka dimbani kucheza michezo ya kirafiki na Simba Sports Club ni pamoja na Altasora, Asante Kotoko na Al Hilal. Sasa kilichojiri katika mitandao ya kijamii, CEO wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez naye akasema bana, asilikalie kimya jambo hili, kwamba jambo la wakubwa linamalizwa na wakubwa. Kupitia peji ya Simba Sports Club ananukuliwa ujumbe wake ukisema kuwa kualikwa na Al Hilal kwenye michuano hii maalum ni moja ya mafanikio ya ushirikiano wetu pamoja na klabu mbalimbali barani Afrika. Haya ni matunda na mahusiano yaliyojengwa kwenye michuano ya Simba Super Cup. Huo ni mwisho wa kunukuu CEO Barbara Gonzalez akisema kwamba kualikwa na Al Hilal ya nchini Sudani, haya ni matokeo makubwa ambayo yametokana na michuano ya Super Cup yaliyofanyika hapa hapa nchini Tanzania, akiwa ameandaliwa na klabu hii ya Simba Sports Club. Niambie wewe mtazamaji na msikilizaji wa Ayoma TV unanisikiliza hivi sasa kwamba michuano hii ya kirafiki ambayo Simba anakwenda kuicheza yatakwenda kuongeza kipi katika klabu hii ya Simba? Yatakwenda kuongeza hamasa zaidi ya kuendelea kubaki kileleni au yatakwenda kuongeza nguvu ya kuvuka robo fainali kama ilivyozoeleka katika klabu hiyo? Dondosha komenti yako hapo chini wewe unayenisikiliza hivi sasa, ili tupate kupata maoni yako kwamba ni kipi hasa wanakwenda kunufaika nacho na klabu ya Simba, lakini ni kipi hasa kocha Zorani atakwenda kukipata kupitia wachezaji wake hawa wanaounda kikosi cha Simba Sports Club. Ulikuwa nami Jafe wa Mipango nikikusogezea taarifa hizi moto moto kabisa ili upate kuhabarika wewe mdau wa michezo kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma Media. Niseme mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa hivi sasa.